Issue kama ya Mwijaku kumtoa mke wake kwa ajili ya mpira, wewe unaizungumziaje?
Kwangu mimi nimemwona hata Dr. Sule anazungumzia, anasema kwamba Mwijaku alikuwa sahihi kidini sijui nani. Unajua, ngoja tu, unajua tuzungumze vitu. Mambo ya kusema kwamba mtamchukua mke wangu sijui mtafanyaje. Hivi vitu kwetu sisi tutaviona viko sawa. Kwetu sisi tutaviona sawa. Lakini unajua binti yake yule ambaye anasoma, sijui Precious sijui nani. Yule anayesoma, unajua changamoto? Marichui, unajua changamoto anazozipitia huko anakosoma. Changamoto anazozipitia akiwa na marafiki zake, akienda shopping, akienda huko. Utani anaotaniwa, unajua unamcost kiasi gani? Kwa hiyo kuna vitu tunavisema havituathiri sisi, lakini zinaathiri familia zetu. Do you think mke wa Mwijaku hakutani na changamoto kazini kwake juu ya hiki ambacho kinaendelea? Anakutana nacho, lakini yeye Mwijaku kwa sababu yuko kwenye biashara, yeye anaona ni sahihi, lakini huyu mke na watoto na familia, hiki kitu lazima kiwatese. So sio sahihi kwa hiki kitu ambacho Mwijaku amekifanya. Hakikuwa sahihi na hakiwezi kuwa sahihi. Nimeona mpaka mtu mkubwa Dr. Sule, shehe mkubwa kabisa, amesupport kitu kama hiki. Imenishangaza. Yeye Dr. Sule mbona hajawahi kusema kwamba mke wangu sijui ikitokea hivi na hivi na hivi aolewe na shehe fulani? Yeye Dr. Sule mbona hajawahi kumweka rehani mke wake? Lini umewahi kusikia Dr. Sule anamweka rehani mke wake? Si masiala. Yeye Dr. Sule mbona hajamweka rehani mkewe? So hivi vitu sio vizuri.
Utani huu ni udhalilishaji au unauona?
Udhalilishaji sio utani. Kuna utani lakini huu ni udhalilishaji. Ndugu yangu, mke sio kutaniwa. Mke sio, ukitaka kujua mke sio kutaniwa. Dini yenyewe imesema aliyefunga ndoa ametimiza nusu ya dini. Sisi Waislamu, uliyefunga ndoa umetimiza nusu ya dini. Sasa kama mwanamke anaweza akakuchukua hatua ya kukufikisha nusu ya dini, ana thamani gani huyu mwanamke? Heshima ambayo hata Mwenyezi Mungu amempa huyu mwanamke ni kubwa kiasi gani? Si umeelewa? Kwa ni heshima kubwa sana. Sasa kama ni heshima kubwa na Mungu amemheshimisha mwanamke na akasema ukioa mwanamke au ukifunga ndoa umetimiza nusu ya dini. Wewe mwanaume, wewe mwanamke. Au kama wewe huyo mwanamke unakuja kumdhalilisha. Au kama wewe huyo mwanaume wako unakuja kumdhalilisha. So tuna jokes lakini tusi include familia zetu.
Mwisho, nilikuwa nataka nigusie hapa kuhusiana na hapa kwa Mwijaku na Baba Levo. Tumeona Mwijaku ametangaza nyumba yake ya bilioni 1 kama na milioni 400 hivi. Lakini juzi pia Baba Levo ametupostia mjengo wake ambao unakuja. Sawa bana, inaonekana hii kazi ambayo mnaifanya inalipa na inawalipa sana. Tutegemee Mr. Pimbi aje na mjengo wa aina gani na ni lini?
Kwanza umeingia ofisini. Umeiona hiyo ofisi?
Noma sana.
Nani wewe msema ni msemaji gani ana ofisi kama hii, anamiliki ofisi kama hii?
Bana wewe.
Eh?
Gorofani.
Si umeiona?
Gorofani bana, tuko gorofani hapa.
Sio gorofani tu, yani lote hili ni ofisi.
Mbona Pimbi usemi chawa gani anamiliki ofisi kama hii?
Ah, mimi sio chawa.
Kwa hiyo mafanikio ya mjengo yanakuja.
Wewe sio chawa, wewe ni nani?
Yes, vitu vingine ni taratibu. Unajua kila mtu ana vision zake. Kuna wengine wamefikiria kwenda kujenga haraka au ni waoga wa maisha. Sisi wengine tunafikiria kuinvest, kujenga ofisi kubwa za kisasa ambazo zitaleta fedha zikusaidie kujenga mijengo ya kwenye ndoto zako ya maisha.
Bora tuendelee kupanga, tuendelee kutengeneza.
Sio mbaya kwa vision, sio kitu kibaya. Kwani Diamond hapangi ana maisha mabovu? Eh? Au unasema?
Anapanga.
Eh, ana maisha mabovu.
Sawa sawa.
Yes, kila mtu ana vision zake. Sisemi wanaojenga mkosea. Wako sahihi. Wako sahihi kwa sababu ndo vision yake. Kuna mtu anafikiria naimarisha biashara yangu kwanza, alafu nitajenga. Kuna mtu anafikiria naimarisha kwanza nyumba nijenge, hiyo biashara itakuja baadaye. Kuna mwingine anafikiria naimarisha kwanza ofisi yangu, ujenzi utakuja baadaye. Kwa hiyo vision zinatofautiana, kila mtu ana vision zake, kila mtu ana plans zake.
Oh yeah.
Yes.
Kwa hiyo wewe kuna kitu ambacho nilitaka nisikie kutoka kwako. Kwa nini wasanii wa kike wao hawana machawa kama kina Zuchu, kina nani? Hao hamtaki kuwa support nini?
Kwanza mimi usijumlishe kwenye machawa.
Na sijui
Mimi naona kwenye comment zangu pale nikikupost watu wanasema huyu ni chawa.
Sawa, wacha waseme ni chawa.
Waambie sasa ambao mimi nikikupost sasa hivi wakatae.
Wewe wacha waite ni chawa.
Mimi natumia jina la watu wanaokuita. Kwa hiyo hebu sahihisha, nisahihishe.
Asante. Sawa, sawa.
Nisahihishe.
Huwezi kuwazuia watu kucomment. Wacha wa comment vile wanavyojisikia. Lakini wewe unayenijua mimi unajua Pimbi sio chawa. Na ndio maana huyo mimi ningekuwa chawa Diamond nisingemsifia. Mbona kwa masafa yake nimemsifia? Umeelewa?
Ulibishabisha lakini mwanzo.
Chawa, nilibisha kwa sababu Diamond alianza kusherehekea kisa kupostiwa na Chris Brown. Kwa Diamond kupostiwa na Chris Brown sio story, ni kitu cha kawaida. Kwa sababu kama Misso Misondo amepostiwa, hajasherehekea, hajafanya sherehe, how come we Diamond unasherehekea? Kwa hiyo nilikuwa niko sahihi. You see?
Yes.
Yeah.
Wewe sasa hujarudi hujajibu kwenye swali langu sasa, hao wasanii wa kike kwa nini hamwasapoti?
Wasanii wa kike machawa hawawasupport kwa sababu hawatoi hela. Hawatoi hela. Mimi sasa hivi hawatoi hela, ni mabaili watoto wa kike.
Hawana hela au ni mabaili? Hawajawahi kuomba hata support yani.
Hawaombi kwa sababu wanajua si biashara hii. Sasa mtu utamsupport for nothing. Akitia mpunga kivipi yani?
Akiweka hela Zuchu.
Umsemee mzee wa fact.
Siwezi kumsemea ila nitapromote kazi yake.
Sawa. Na wewe unaweza kumsifia mtoto wa kike kweli?
Yaani
Ameachika,
mimi siwezi kumsemea, mimi siwezi kumsemea Zuchu.
amepata bwana.
Mimi na promote kazi yake. Akija mezani tunakaa mezani, bana mimi project yangu hii hapa nataka kupromote Mr. Pimbi, nitamwambia bana kiasi changu ni hiki hapa, weka mzigo mezani, nitafanya kazi yako. Unaona kitu anachokifanya Angel Nyigu? That's business. Alikiba akiwa na wimbo wake anamuita Angel Nyigu kwa sababu anajua Angel Nyigu ana platform kubwa. Anamlipa, anafanya naye. Huyo mwingine Marioo na watu wengine wote wanafanya kazi. So mimi pia mfumo wangu ni wa kufanya kazi na kila mtu. Huwezi kuwa msanii mkubwa Afrika Mashariki huna show ya Kongo, huna show ya Burundi, huna show ya Kenya, huna show ya Rwanda, huna show ya Uganda, ukatuambia tu wewe ni msanii mkubwa Afrika Mashariki. Bado anajulikana julikana Afrika Mashariki, bado hajawa msanii mkubwa.
Kwa maana hiyo wasanii wakubwa ni
Kwani muziki wetu sasa hivi si ukitoa Tanzania una hiti tu tayari hizi nchi zingine. Mtu yeyote hata kusa hata nani akitoa.
Anasikika. Kuna kuhiti, kuna kusikika. Sawa? Kuna kuhiti na kuna kusikika. Marioo anasikika Afrika Mashariki ila hahiti. Kuhiti ni kama vile unavyoona kina Diamond, wakina Rayvanny, wakina Harmonize, Alikiba au wanahiti.
Hivi tukiondoa Hakuna Matata kwa mwaka huu tu wa kweli. Tukiondoa Hakuna Matata, kuna ngoma gani ya kuigusa mwaka huu?
Ngoma gani ya kuigusa mwaka huu?
Ya kuigusa Hakuna Matata.
Dharau imetoka mwaka gani?
Mwaka huu.
Leo tunazungumzia sasa Hakuna Matata.
Mwaka huu. Komasava imetoka mwaka gani?
Mwaka huu.
Mwaka huu.
Alright. Sensema imetoka mwaka gani?
Mwaka huu.
Hakuna Matata haisogei namba kwa Dharau, haisogei namba kwa Komasava, haisogei namba kwa Sensema.
Sisi zimetangulia kutoka.
Kwenye digital platform zote, zote. Kuanzia YouTube ndo tunasemea kwa mwaka huu, zimetangulia zijatangulia, lakini we are talking about this year.
Hizo zimetangulia kutoka unazosema.
Okay. Lakini hapo hapo kama ulivyosema, we are talking about this year. Huu ni mwaka ambao of course kama shabiki wa mziki mzuri una haki ya kumwambia ukweli Marioo kama ulivyosema kwamba yawezekana kosa si yeye au hata management yake. Mmeanza kuzungumza muda mrefu hili, naamini wanalisikia na linatakiwa kufanyiwa kazi. Lakini hapo hapo Marioo amekuwa akisemwa kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanapandishiwa sana nyimbo. Hakuna Matata kama alivyosema brother hapa, ni nyimbo ambayo inaonyesha amewekeza sana, alafu ameenda tofauti tofauti, lakini imetoka video ina siku moja tu Diamond Platnumz akaweka juu Komasava. Huoni kama pia ma giants ambao hawa ndo wanasema wana trend, wanasemaje hivyo kama yes, kwamba huoni kama ndo wanamdogosha hivi Marioo?
Wanasupport, wanaendesha game.
Hapana. Ili pia Marioo tuanze kumrenki ni lazima awe tayari kubattle na hao wakubwa.
Kwa hana misuli sasa.
Hana misuli, kwa sababu kama huwezi kubattle na wasanii wakubwa, maana yake wewe bado hujawa mkubwa, na tuwezi kuanza kukurenki kwenye top, wale top artist. Sawa. Kwa hiyo Marioo ana kazi ya kufanya. Kama inafikia hatua hawa wakubwa wanatoa wimbo zinazima nyimbo yake, ana kazi kubwa ya kufanya. I can tell you something. Dharau ni wimbo wa Ibra. Wakati audio ya Ibra inatoka ya Dharau imepishana kidogo na Komasava ya audio. Lakini audio iliikalisha chini trending Komasava.
That means hata wasanii wachanga wanaweza wakafanya vizuri kuliko wasanii wakubwa. Audio ya Dharau imekaa on trending mwezi mzima namba 1 bila kushuka, na wakubwa wote wakiwa wametoa nyimbo zao. So hii inatuonyesha picha kwamba hata wasanii nao wanaweza kushika hizo namba. Shida ni promotion. Mimi nikikuuliza swali la msingi, Hakuna Matata ina promotion gani kubwa ambayo unaweza kusema Marioo aliweka promotion zaidi ya ule wimbo kutoka tu akaonekana na wasikilizisha eti marais nini? That is not promotion. Promotion, weka hela, huwezi kumfuata rais, kumfuata huyu huyu.
Rais unajua ni content namba 1 nchini
Promotion ina include pesa.
ambazo mnapewa nyinyi.
Yes.
Kwa hiyo nyinyi mnapewa hela nyingi kumbe.
Hata ikiwa ndogo, lakini tayari umeweka promotion. Kwa hiyo ukiangalia Marioo kazi anayoifanya inakosa promotion, inakosa investment. Harmonize, Rayvanny, Diamond Platnumz, hawa wasanii wanafanya makubwa kwa sababu wana invest a lot. Sio kwamba eti wao ndo wanaimba nyimbo nzuri na nyimbo kali kuliko wasanii wote. Hapana. Lakini these people wanaweka investment kubwa kwenye nyimbo zao.
And the more you invest,
Tu wa kweli. Show za Yanga pale na Simba.
Yes.
Uliona performance?
Yeah.
Mario Kelvin.
Bado sijaenda kwa Marioo. Niambie show ipi ilikuwa kali?
Kiba. One of the best show.
Sio ya Harmonize.
No, Ali Kiba.
Leo unamkataa mwanao?
Mzee, mimi nafanya kazi na Hamo, lakini anajua nasimama kwenye misingi.
Unamuogopa Alikiba kwa sababu ana media sasa hivi?
No, simuogopi. Mbona sasa ibidi nimuogope bosi wangu anayenipa mshahara? Umeona nimevaa nini hapa? Si ibidi nianze kumuogopa yeye.
Ogopa Alikiba.
Lakini yeye mwenyewe anajua Pimbi when it comes to kwenye fact, yeye anaongea fact. Alikiba he did the best. Hamo show ya Mwanza amefanya vizuri zaidi kuliko show ya nani? Ya Yanga. Yes.
Marioo.
Marioo kawaida. Unajua Marioo, niambie show, ushawahi kuona show gani kali ya Marioo?
Ile nimeiona mimi.
Hapana. Kwanza pale alikuwa kama msindikizaji tu.
Nimeiona.
That's it. Wewe ushawahi kuona Marioo akabeba show lini? Kwamba this is show for Marioo. Hii ni show hapa hapa Tanzania. Unajua ukubwa hauji hivi hivi. Andaa show zako, fanya events zako. Ndio ukubwa. Unajua akina Harmonize. Let me tell you one thing. Unajua akina Harmonize walipotaka kutengeneza ukubwa, walianza kutengeneza events zao. Walianza kutengeneza show zao. Walianza kutengeneza watu wao. Kutengeneza watu wako ni pamoja na kutengeneza show zako. Usimame wewe uwe main artist. Lini Marioo amekuwa main artist?
Oh. Unataka Umeona show ya Marioo ya mwaka mpya, mwaka huu, kuingia mwaka huu?
Kwenye show hamna. Ipi?
Ile ambayo alifanya Warehouse.
Hii show ndogo ndogo hizo bana.
Ile ya mkesha.
Ilikuwa uzinduzi.
Alikuwa anazindua.
Ilikuwa show ya mkesha, ilikuwa na ya kufunga mwaka, kufungua mwaka huu.
Umeona sisi wote hapa tunaitafuta.
Unatafuta si muda umeenda sasa hivi katikati ya mwaka.
Make sio mimi tu, hata waandishi wenzio wanaitafuta show gani? Izindua albamu, yeye mkesha.
Wanafanya kazi nyingi.
Wote tunafanya kazi nyingi, lakini mbona hatusahau aliyofanya Harmonize na Diamond?
Wewe kuona show ile Bad Nation pale amekaa sawa sawa Marioo na wenzake.
Marioo bado bana. We have to be honest, Marioo bado.
Kwa Marioo unaweza kumlinganisha na kina Jaiva na kina Chino Kid.
No, huwezi kumlinganisha. Anajitahidi. Lakini nasema bado compare kwa Harmonize, Diamond Platnumz, Rayvanny, Alikiba bado.
Bwana asante.
Mbosso, ama Marioo hata kubattle na Mbosso bado. Unakataa.
Kwa hiyo Marioo anaweza kubattle na nani tuseme?
Sasa Mbosso tunamuona anaenda Oman anafanya show, anarudi.
Marioo anaweza kubattle na nani?
Marioo level yake.
Rayvanny.
Awe subutu. Subutu.
Zuchu.
Bado pia, maana mtu mmoja Zuchu ameenda. Tunazungumza mwaka jana.
Mpe heshima yake Marioo bwana.
Ngoja nikwambie. Unajua ukizungumza zungumza fact. Mpaka sasa tunazungumza ndani ya miaka miwili. Zuchu amefanya show Canada, japo kama sio Marekani, japo alikula za uso
Juzi tu alikuwa hapo Mo.
Yeah,
juzi, lakini tayari ameshaandika rekodi. Yes, lakini juzi alikuwa Komoro na show ilikuwa ni kubwa. You understand? Na watu wamempa support, full support. Haya, niambie Marioo, umemwona wapi?
Sawa tajiri, zungumza na fans wako lolote cha mwisho ambacho ungependa kumaliza. Asante kwa muda wako, lakini pia zungumza na mashabiki zako na wafuasi wako.
Mimi niseme tu nishukuru mashabiki zangu kwa kuendelea kunisupport since day one, lakini pia niwaambie tu msinichoke, mimi nipo hapa kwa ajili ya kuokoa kizazi. Tunavyomsema Marioo, tunavyomsema Zuchu, tunavyowasema wengine, mind you that wanajifunza kupitia hivi ambavyo Mr. Pimbi nazungumza. Kuna kauli moja nilikutana na Harmonize, aliniambia wewe jamaa, moja ya vitu ambavyo watu hawajui ni kwamba mtu akikufuatilia wewe anaweza akajikuta anakuwa msanii mkubwa kwa kufuata vile ambavyo wewe unazungumza. Unatusaidia sana sisi wasanii kutujenga na kutuweka katika mstari mzuri. Na nisikufiche, hakuna msanii mkubwa asiyekusikiliza Mr. Pimbi. Haya ni maneno makubwa sana ambayo Harmonize ananipanga sawa, mbona haja kupanga wewe?
Hakuwa kupanga tu.
Kwa hiyo haya ni maneno ambayo kwangu mimi yana value kubwa sana, na si Hamo peke yake, Rayvanny ameshazungumza, watu wengi sana wameshazungumza. So hivi ni vitu ambavyo vinasaidia sana kuendelea kuimarisha muziki wetu wa Bongo Flava.